Watumishi wa Mungu wawavaa vijana wa Tanzania wasiotaka mabadiliko chanya katika taifa. Wawavaa vijana waoga wanaogopa kupambania nchi yao. Wadai vijana wanapewa shilingi 5,000 na kuvalishwa gwanda za chama cha siasa, t-shirt, vitambaa, bendera na mapicha ya mgombea. Wanadai vijana wanapewa baiskeli huku wanaogombania nafasi hizo wakiiba mabilioni ya pesa. Wanadai vijana wanaitwa kwenye kampeni kwa kuitiwa nyama za kwenda kula nyumbani, huku wanaopigia kampeni hizo wanapata mabilioni na matilioni ya fedha, kisha wao wanawapa vijana nyama tu wakale nyumbani. Hayo yamesemwa na mtumishi wa Mungu Apostlemtalemwabushiri, akionekana kukemea kwa ukali mkubwa sana, na akisema vijana ni waoga, kanisani wananyanyua mikono juu wakishangilia, lakini kupambania taifa hawasubutu. Tumsikilize hapa Mtalemwa Bushiri.
Ulizaliwa usomi. Inawezekana umezaliwa kwenye familia hawaabudu, hawaendi kanisani. Hautakiwi uendeleze. Umezaliwa kama ni silaha, unaweza kutumia silaha ya neno la Mungu. Na Biblia inasema nimwandikie vijana kwa kuwa na nguvu na neno la Mungu liko ndani mwao. So Mungu anajua ndio wanaotakiwa kubeba silaha za kusaidia jamii, silaha za kusaidia familia, silaha za kusaidia taifa. Yes. Alafu na vijana hata kwenye taifa hili hawajui hata kudai haki. Mioga yote ikipewa shilingi 5,000 inavaa t-shirt. Foolish. Haki ya bilioni 5, haki ya bilioni 200 anainunua kwa milioni 2 na hau baiskeli. Foolish guys. Ni kajinga. Tuna mmesomeshwa, mna elimu, hazifanyi kazi. Nenda kasome katiba, kasome haki zetu. Unafanya vitu ambavyo hata ni achana neno la Mungu viko against our constitution. Ndio vijana tunawategemea hao. Mufilisi unanunuliwa kwa 5,000. Vijana wananyanyua mikono kanisani lakini nje hawanyanyui. Na hivi ndo mishale Mungu alizungumza. Mishale butu. Na hakuna kukomboa nchi kama sio vijana. Hakuna kukomboa jamii kama sio vijana. Hakuna kuliendeleza kanisa kama sio vijana. Wazee walipokuleta walikuleta kama silaha. Do your responsibility. Leo nataka niombee vijana muwe active. Fanya kazi. Hakuna hela za kugawiwa. Watu wanapanga foleni kugawiwa t-shirt na wanapanga foleni. Vijana wanatakiwa na miradi, vijana wanatakiwa wanashughulika. Vijana, mtu ana supermarket, kijana na hii ana mchana na mgodi. Hivi una mgodi? Tell me, una mgodi utavalishwa nguo ya kupewa? Ni nini kile kinawaambia? Kwa hiyo wewe ndo mzazi anakutegemea. Kwa hiyo ukishaivua ukapiga pasi ndo unampa na mama vae. Hao ndo vijana wanategemea hao. Yaani tuna vijana ovyo. Mimi sina shida na wazee. Yaani mimi sinaga ugomvi na wazee hata siku hii. Kwa sababu mzazi anapozaa majukumu yake yanaenda kwa kijana. Watu kwa juu. Leo tuna vijana, tuna wazee leo. Anapanga nyumba, anampangia mtoto wake. Mzee analipa mahari ya mtoto. Si nilikuta wewe mke wako anampenda babako, utaona vibaya. Wewe uliyepewa mahari na baba. Eti vijana nimeona Arusha wanapanga foleni kuchukua nyama. What is this? Najua nyinyi ni waoga, lakini mimi I will talk till end. Tunatengeneza kizazi mfilisi. And you are happy because umekula nyama. We have got foolish, foolish people in this nation. Very foolish. Mpaka fura kula nyama. Okay, kula nyama. Okay, baada ya nyama kula kifuatacho TV chooni, unachuchumaa. Unasubiri tena uchaguzi mwingine ule nyama. Sasa hii ada iliharibika, hii ada. Mzazi wako aliharibu hiyo ada, angejenga nyumba. Kitu kinachoniuma nikiangalia mtandao wa kijamii, we have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki unagundua na akili, vingine unagundua na akili. Na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe, wewe ni mufilisi. Think about tomorrow. Kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi, na wewe unafanya the same mistake. Prepare your future. Prepare your generation. Okay. If you are not foolish, utalithishaje hiyo nyama ya juzi kwa watoto? Afrika katika karne hii bado tunapewa vitu kuvoti. Karne hii Afrika tunapewa nyama. Afrika tunapewa wali, baiskeli. Afrika karne hii. Machozi mimi yananitoka, nakwambia nina uchungu kuliko mnavyodhani. A lot of you, you are very foolish. Foolish, capital letters. Hapa siongei itikadi, naongea matendo. Haijalishi unaifanya wapi. So wewe unasoma, Wewe umeenda chuo. Wewe una degree ya nini? Ulipata degree kula wali? Is really? And you happy? Juzi nimeona train imejaza watoto wadogo shuleni, nimeumia. Nikamwambia mke wangu, a day watamchukua mwanangu. Mimi ni mkorofi. If I cannot fight, nitaenda nitavua nguo porini, nitakulani nikiwa uchi. Yaani mimi nikaa hapa mwanangu yuko boarding, kumbe yuko kwenye SGR. Really? Ndio taifa, ndio tulipofika. Okay, mzazi huyu akitokea akapata ajali, watamwambiaje mzazi? And you support those things? Na elimu yako? Because you are called, you can't talk. Let's talk whatever happened to us, let it happen. Foolish. Sasa huwa nawaangalia hadi mtandao nafuatilia, nikuone. Hivi huwezi kutoka nyumbani kwako ukaenda kwa kituo cha kupiga kura ukavote mpaka upate wali. You need rice for you to vote. Kuvoti si kutoka nyumbani na kadi ya kupigia kura na kwenda kituo cha kupigia kura, au kama uko upande mwingine unataka kupiga kura ukakaa nyumbani kwako. Si rahisi. Mpaka shit. No, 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 nimemwambia Mungu leo nataka vijana waamke Bwana.
Oh yes.
Do you know shida ni nini? Sijui ni mko jobless, I don't understand. Sio mko desperate na maisha? Hivi nikupe tu mfano, una mgodi wako. Alafu unakaribia kutema. Will you go there? You'll be just asking, tarehe ngapi ya kura? I will go and vote and go back to my mining place. Vijana ndio tulionao hapo. Kijana, nyanyua mkono juu haraka. Kama ulivyokuwa unanyanyua kupokea nguo. Nyanyua kama ulivyonyanyua kupokea sinia awali. Sema kwa nguvu, katika jina la Yesu. Ukombozi wa familia yangu.
Ukombozi wa familia yangu.
Ukombozi wa familia yangu.
Ukombozi wa familia yangu, jamii yangu na nchi yangu
Jamii yangu na nchi yangu uko mikononi mwangu mimi.
uko mikononi mwangu mimi.
Mungu nisaidie kufanya vitu sahihi na sio vya kishabiki.
Mungu nisaidie kufanya vitu sahihi na sio vya kishabiki.
Sema amina sasa.
Amen.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.